Nafikiria kwamba hilo limeeleweka vizuri. Tuje katika swala hili ambalo bila shaka limeleta msisimuko wa aina yake inapokuja katika taifa letu la Kenya, swala zima la uamuzi uliotolewa juzi kuhusiana na masala ya BBI ni swala zito, na kwa namna ambavyo lilikuwa limesukumwa na bila shaka ofisi ya rais, na kama nilivyotaja hapo awali ni mtoto amezaliwa na handshake kama anavyosema wenyewe. Uamuzi umetolewa, labda wewe kwa tathmini yako, labda kwa muktasari tu, ukiitathmini BBI na uamuzi uliotolewa waweza kusema nini? Na kama uliisoma BBI, labda utuambie mawili matatu kuhusiana nayo ambayo uliona ni mazuri, labda mianya ilikuwa wapi ambayo ingehitaji kufanyiwa kazi.
Mi kwa tathmini yangu ya BBI na ni mawazo yangu halisi, Bila wasiwasi.
Bila shaka.
Uamuzi wa mahakama haukusema vipengele vilivyohitajika kurekebishwa na BBI ni vipengele punguani. Uamuzi wa mahakama ulisema ile njia ambayo ilikuja kuleta mabadiliko, kupendekeza mabadiliko kupitia Building Bridges Initiative haikuwa njia sahihi kulingana na katiba na sheria zetu za Kenya.
Vema.
Ili ni jambo ambalo la msingi la paswa litofautishwe kabisa. Mahakama haijasema vile vipengele ndani ya BBI, narudia, ni vipengele punguani.
Vema.
Mahakama imesema kwamba ile njia ambayo ilitumika kutaka kupendekeza mabadiliko ya kikatiba kisheria haikuwa halali.
Vyema.
Okay? Kwa hivyo wakati tunapopigana vita vya kusema BBI haifai, haifanye nini, mahakama ilisema BBI haifanye, hapana, tuwaongo. Nikikumbuka nikisikiza wale mahakimu wote walivyosema, wanasema kuna njia mbili ambazo tunaweza tukabadilisha katiba. Okay? Walisema ni popular initiative ambayo inaletwa na mwananchi, alafu na executive ambayo inatokea kwenye bunge.
Alright.
Wakasema
Na labda katika hiyo nukta.